Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Narudia tena mara ya mwisho. Mungu wetu ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalomtegemea. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu mshindi kila wakati. Tunapomtegemea yeye ni mshindi, anatushindia. Kisoma Zaburi ya 55 mstari wake wa 22, Biblia inasema, mtu mmoja tusomee andiko hilo. Katika Zaburi ya 55 mstari ule wa 22, soma Biblia yako. Tutaona hapo msingi ambao nitaanza nao na tutaenda mpaka pale mwisho. Kwa nini Mungu wetu, unapozungumzia Mungu wetu ni mshindi? Ipo miungu mingi na hiyo miungu mingine haina majibu. Ipo miungu mingi na hiyo miungu mingine haina majibu yenye ushindi kwenye maisha yetu. Lakini Mungu wetu ni Mungu mshindi. Ni Mungu mshindi kwa kila jambo utakalo tegemea. Mtegemee Mungu kwa kila jambo na yeye Mungu atakushindia kwa sababu ni Mungu mshindi. Soma katika Zaburi.
Zaburi 55:22.
Ehe.
Umtwike Bwana mzigo wako,
Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza.
naye atakutegemeza. Hatamwacha mwenye haki
Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
aondoshwe.
Mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, maana hatamwacha mwenye haki akatoweshwa katika ulimwengu huu bila sababu zenye msingi au kugarikishwa. Haiwezekani. Mtwike Bwana mzigo wako na yeye atakutegemeza, na yeye atakusaidia kubeba, kwa kuwa hatamwacha mwenye haki akatoweshwa, akapotezwa au kuangamizwa. Kwa hivyo Zaburi ya 55 mstari wa 22, Biblia inatuambia ya kwamba tumtwike Bwana fadhaa zetu, tumtwike Bwana mizigo yetu, matatizo yetu, shida zetu, njaa zetu, magonjwa yetu, kila aina ya hali tulizo nazo tumtwishe Bwana, naye anasema atatutegemeza, naye anasema hatamwacha mwenye haki hata akapotezwe wala kutoweshwa pasipokuwa na sababu. Biblia inaniweka huru kabisa kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mshindi, ni Mungu mshindi kwa kila jambo tunalomtegemea. Biblia inafunua wazi kupitia Samueli wa kwanza 5 mstari wa kwanza, tutaenda kuona mpaka mstari wa 7 na kuendelea kidogo. Biblia inaweka wazi. Tasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 5, tasoma kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma kama ilivyoandikwa. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ekron, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wakafika Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Ngoja nisome mstari wa pili, niurudie huu kwanza, wa kwanza na wa pili. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi, nalo hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Huyu Dagoni alikuwa ni mungu wa Wafilisti. Huyu Dagoni alikuwa ni mungu anaabudiwa na Wafilisti. Waisraeli mwanzo walikuwa wanatembea na agano la Mungu. Agano la Mungu lilikuwa linakaa kwenye sanduku. Sanduku lililokuwa limetengenezwa kwa mti wa mshita, likawekwa dhahabu kwenye kona na dhahabu ya kwenye kona, likawa na makerubi pale juu, sanamu ya makerubi, sanamu ya makerubi ilikuwa imewekwa pale kwa njia ya dhahabu. Ilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu kila mahali ilipokuwa ile sanduku. Sikiliza kwa makini. Ile sanduku lilikuwa linamwakilisha Mungu wa Israeli. Popote alipokuwa wanaenda Waisraeli walikuwa wanaenda na lile sanduku. Na lile sanduku lilikuwa Mungu wa Israeli ndimo anapata kukaemo na kuthibitisha agano lake.
Katika hili sanduku la agano, Biblia inasema kwamba ndimo kulikuwemo na mbao zile za Musa, vipande kadhaa na lile kopo la mana lililosalia liko mle, na kitu kingine kilichokuwa mle ni hao makerubi waliokuwa pale juu pia. Lakini sanduku hili lilikuwa linamwakilisha Mungu wa Israeli. Na mstari huu wa kwanza mpaka wa pili Biblia inafafanua, inasema kwamba Wafilisti wale waliokuwa kinyume wakimwabudu Mungu wa Israeli wanamwabudu Mungu anaitwa Dagon. Dagon alikuwa mungu wa Wafilisti waliyemwabudu katika maisha yao. Wafilisti ndio taifa leo tunalisikia kama ni taifa la watu kama China huko na kadhalika kadhalika, huko limetokea tokea ni Wafilisti. Wafilisti inaonekana ndio ilikuwa Ufilisti. Sawa jamani? Hapa tunagundua kitu kimoja kwamba walikuwa wanamwabudu Mungu mmoja anaitwa Dagon, lakini walikuwa wamjui Mungu wa Israeli kwamba alivyo. Biblia inasema wakalichukua lile sanduku la agano wakalipeleka kwenye nyumba ya Dagon. Tena walipolifikisha kwenye nyumba ya Dagon wakaliweka karibu na mungu wao Dagon. Haleluya. Mstari wa 3 Biblia inasema watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena. Sikiliza mstari wa 3 wa ajabu. Dagon alikuwa mungu anayemtegemea watu wa Wafilisti. Dagon alipokuwa mle ndani, wamelichukua sanduku la Mungu wakaliweka karibu na ile sanduku, karibu na ile Dagon. Asubuhi watu wa Ashdodi walipoamka, wale mashehe wa Wafilisti walipoamka, walipoenda katika nyumba ya Dagon wakamkuta Dagon. Dagon ameanguka kifudifudi, yaani ameanguka anasujudia kwenye sanduku, ameanguka kifudifudi. Sikiliza, nasema hivi, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, tunapomtegemea kwa kila jambo anatenda. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza na atamwacha mwenye haki atakapotozwa na kuangamizwa. Tayari hawa jamaa wameanzisha vita, wameliiba sanduku la Mungu, wamelipeleka kwenye mji wao. Pale kwenye mji wao Dagon alipokuwa amekaa, asubuhi wameamka na mapema, wanaenda kumwangalia Mungu wao kama amelilinda lile sanduku la agano lipo salama. Wamefika pale, wamemkuta amepiga, ameanguka, amepiga hivi, ameangukia pale chini. Huyu Mungu ambaye ana majibu, wakaenda wakamkokota, wakamuinua tena, wakamkalisha mahali pake. Biblia inasema wakaenda wakamuinua yule Mungu, wakamkalisha mahali pake tena kwenye alistahili kukaa. Sikiliza, Dagon ni Mungu ama sio Mungu? Leo utaona majibu yake. Dagon alikuwa mungu wa Wafilisti na alikuwa anatumikiwa na kuabudiwa katika kabila la Wafilisti au mahali pa Wafilisti. Walikuwa na watu wanawaita mashehe. Shehe maana yake ni mtu mwenye busara, mwenye uwezo wa kuamua wengine au kupanga taratibu kwa ajili ya wengine kuwaongoza. Ndio maana shehe, neno rahisi la Kiarabu inawezekana. Kwa hivyo shehe alionekana ni mtu mwenye hekima. Hapa sasa Biblia inasema palikuwa na mashehe wa Wafilisti na Dagon mungu wa Wafilisti walipomwingiza mle ndani, wa Ashdodi wakamkuta huyo jamaa ameanguka kwenye miguu. Haya, tuangalie mstari ule wa 4. Hata walipoamka kesho yake asubuhi na mapema, kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. B. Na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika katika, vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu. Mstari wa 4 unamalizia kutuambia kumbe Dagoni lilipoanguka likaanguka likakatika kichwa, kaenda kule, vitanga vya mikono vikaanguka, vikaanguka kwenye kizingiti cha mlango kama pale pa kuingilia. Pale pa kuingilia likakaa pale, Dagoni limeanguka, Mungu wa Wafilisti na kichwa pale. Kuna miungu haina majibu kwenye maisha yako. Unamwabudu Mungu mwenye majibu. Yupo Mungu ambaye unamwabudu ni Baba wa mbinguni. Huyo ana majibu kwa ajili ya maisha yako. Huyo mtwika mizigo yako, hata kama bado unaiona ni migumu inaelemea, wewe endelea kumtwika mizigo yako, maana yeye ndiye awezaye kukutegemeza. Yeye asiyemwacha mwenye haki akaangamia.
Dagoni likakutwa limeanguka pum, limekaa pale kiwiliwili, kichwa, mikono kimeanguka. Mstari wa 5 Biblia inasema hii ni hasara ya kuabudu visivyojulikana. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni, na hapa palikuwa na makuhani wa Madagoni, yaani wachungaji wa Dagoni walikuwepo hapa. Sikiliza kwamba hapa palikuwa na wachungaji wa Dagoni. Mstari wa 5 unasema hivi, mstari wa 5 unatuambia, kwa hiyo makuhani wa Dagoni na watu na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Sikiliza. Kwa hiyo wale makuhani wa Dagon waliokuwa wanamtumikia Mungu Dagon, sanamu hii, hata leo na mtu yoyote awaye yote katika ile nyumba hawawezi tena kuingia katika nyumba ya Dagon, yaani hawawezi tena kuabudu mle ndani, kwa sababu kilichotokea, Dagon lilianguka likafunika mlango. Kiganja chake inawezekana ni kizito kama magunia 100, na kichwa chake inawezekana ni magunia hata 500, na mwili wake inawezekana ni uzito wa magunia hata 1000. Kwa hiyo watu hawakuweza tena kuinua kutoka kizingitini. Kwa hiyo Biblia inasema watu wa Ashdodi, wale makuhani na mtu awaye yote hawawezi tena kuingia kwenye hiyo nyumba kuabudu, kwa sababu Dagon ameanguka mlangoni na hakuna awezaye kupita. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwepesi, ni Mungu mwenye uwezo wa kusikia, ni Mungu mwenye uwezo wa majibu, ni Mungu mwenye uwezo wa kurekebisha hali, ni Mungu mwenye uwezo wa kurejesha afya, ni Mungu mwenye nguvu. Sikiliza, historia hii ni nzuri, ni kama ya Daudi na Goliati. Hata leo hakuna mtu wa kuingia. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawakaribia, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Mstari wa 7, kisha hao watu wa Ashdodi walipoona alivyokuwa akisema, watu wa Ashdodi walipoona alivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Hata Mungu hapo utaiona ni ndogo. Dagoni Mungu wetu utaona imeandikwa kwa herufi ndogo kwenye Biblia yako. Ni herufi ya kuwakilisha Mungu wa kigeni, Mungu ambaye hafai, sio Mungu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Mstari wa 9, ikawa walipokwisha kulihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa mzito, ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu kwa watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka sanduku la Mungu mpaka Ekron. Ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekron, watu wa Ekron walifanya kelele wakisema, wamelileta hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende wakawakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli, liondoe lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana nchini mote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko. Umesikia hiyo? Hicho ni nini Bwana anasema? Huwezi kumchanganya Mungu wa Israeli na miungu mingine, haiwezekani. Dagoni alikuwa Mungu alikuwa anaabudiwa na Wafilisti. Dagoni alikuwa sio Mungu wa Israeli kipindi hicho. Na Mungu huyu Dagoni alikuwa kinyume na Mungu wa Israeli. Dagoni alikuwa ni Mungu anamwabudu, wakimwabudu wakitaka majibu ya ukombozi wao, lakini wakati wote watu wa Walipolipeleka Ekroni hawakuona majibu. Walipolipeleka Gazi, watu wa Gazi walipoliona wakasema hapana, tunaomba mliondoe sanduku la Mungu wa Israeli kwetu, maana tunaona linatuletea matatizo. Wakalipeleka mpaka Ashdodi. Watu wa Ashdodi nao wakasema hapana, wameleta tena kwetu ili lipate kutuangamiza. Maana ni mkono wa Mungu ulikuwa mzito juu ya maadui kwa ajili ya ile sanduku. Mungu hawezi kuwa ridhaa na adui yoyote ajaye kwenye maisha yako. Mungu hawezi kuwa ridhaa na nguvu za giza kwenye maisha yako. Mungu hawezi kuridhia mapepo yaonee maisha yako. Mungu hawezi kuridhia balaa na magonjwa yaendelee kutesa maisha yako. Mkono wa Bwana ni mzito juu ya maadui. Mkono wa Bwana ni mzito juu ya adui zake. Mkono wa Bwana uko kuwainua watu wake. Mkono wa Bwana uko kuwabariki. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Biblia inasema Dagoni hakuwa Mungu, alikuwa kinyume na Mungu wa Israeli. Walipotaka kumchanganya huyo Mungu na huyo Mungu wa Israeli, mkono wake ulikuwa mzito kwa wale watu. Wakati wowote shetani atakapokuleta majaribu kwenye maisha yako, mkono wa Mungu ni mzito juu ya adui. Adui lazima akandamizwe. Yawezekana na kusema vibaya, yawezekana unasema vibaya, yawezekana hali unayopitia ni hali mbaya kwenye maisha yako, lakini nimekuja nikwambie, mkono wa Bwana ni mzito juu ya maadui. Mkono wa Bwana ni mkono wenye nguvu. Mkono wa Bwana ni mkono wenye mamlaka. Mkono wa Bwana ni mkono wenye uweza, ni mkono wenye kuinua. Wewe mtwike Bwana fadhaa zako, mateso yako, naye Bwana atakutegemeza. Atakutegemeza kazini kwako, atakutegemeza kwenye ndoa yako, atakutegemeza kwenye elimu ya watoto wako, atakutegemeza kwenye biashara yako. Wewe mtwike Bwana mateso yako, twike Bwana machozi yako, twike Bwana maneno yako, twike Bwana msiba wako, na Bwana ataenda kukuinua, kwa kuwa yeye ni mwaminifu, kwa kuwa yeye amesema hatamwacha mwenye haki akapotea. Dagoni hakuwa Mungu. Shetani sio Mungu ataone maisha yako. Hawezi kukaa kwenye maisha yako majini, hawezi kukaa mapepo kwenye maisha yako, hawezi kukaa uchawi, hawezi kukaa laana, kwa sababu yupo Mungu ambaye mkono wake ni mzito, mkono wake una nguvu ili kuweza kuinua, ili kuweza kuwanyanyasa maadui, kuwaondoa kwenye maisha yako. Biblia inaweka wazi, Dagoni alikuwa mungu wa kigeni. Huyu mungu alikuwa hafai, sanamu haziwezi kufaa. Kuabudu pasipo kuamini haifai. Ukiamini Mungu yupo naye anaishi, anatawala, anakutawala. Amini na uendelee kuamini, kwa kuwa Dagoni alikuwa mungu feki. Unaabudu Mungu mwenye nguvu, yuko mbinguni kwenye kiti cha enzi. Uwezo una yeye na mamlaka ina yeye. Yeye anaweza kubadilisha historia ya mtu, yeye anaweza kupandisha mtu kutoka chini, yeye anaweza kuinua maisha yako. Mungu ainuae leo, aende akainue uzazi wako, aende akainue maisha yako, aende akainue nyumba yako, aende akainue kazi yako, aende akainue kile unachokifanya kwa utukufu wa jina la Yesu. Aende akakuinue, aende akabariki maisha yako, aende akabariki nyumba yako, aende akabariki uzao wako, aende akainue kazi yako, abariki afya yako. Mkono wa Mungu ni mzito juu ya watu. Shetani hawezi akaona maisha yako. Mungu hawezi kukubali shetani aje kae ndani ya mtu wa Mungu arizike. Mungu hawezi kurizika, labda umchukue wewe mwenyewe umpeleke nyumbani kwako, lakini Mungu hawezi kurizika shetani aweke makao kwenye mji wako. Mkono wa Mungu ni mzito juu ya adui wakati wote. Mkono wa Mungu ni mzito, umeelemea. Mkono wa Mungu una nguvu kubadilisha. Mkono wa Mungu upo kuondoa mateso. Mkono wa Mungu upo kuondoa ghadhabu za adui. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Biblia inasema katika Ezra 2 ila Ezra 8, Ezra 8 mstari wa 31. Biblia inasemaje? Tuambie hapo kama umefika msomaji, twende. Kama hujafika mimi nisome. Ezra 2, Ezra 8 mstari wa 31. Biblia inasema Ezra 8:31. Ezra 8:31 mstari, Biblia inasema hivi, ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi ukituokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Biblia inasema walipokuwa wanasafiri Wanatoka upande mmoja wanaenda Yerusalemu. Biblia inasema baba zetu waliotangulia katika imani wakasafiri kutoka mto Ahava walikokuwa wanafunga siku 3, wakaanza kwenda. Biblia inasema mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, mkono wa Bwana ukawa juu yao, ili kuwaongoza, kuwaondolea maadui mbele, ukiwafungulia milango na njia, ili waweze kuona amani kule wanakwenda. Mkono wa Bwana ulikuwa unawalinda popote unapopita, ukimtanguliza Bwana, mkono wake uko juu yako, uko kukulinda, uko kukushibisha, kukuletea furaha na amani. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 5:6, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake, kwa kuwa yeye anajishughulisha na mambo yenu. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 5:6, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Ni mambo gani magumu kwenye maisha yako? Ni mambo gani yamekuwa magumu? Ni mambo gani yameleta shida? Ni mambo gani yamekata tamaa? Lakini nataka nikwambie, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Wewe hukumtwika mizigo yako, endelea kumtwika shida zako, mtwike shida zako na yeye atakutegemeza. Ni shida gani ambayo imelemea moyo wako? Ni mateso gani yanayoleta huzuni kwenye maisha yako? Petro mtume anatuambia, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, yani matatizo yote, na yeye atawategemeza, atawakweza, atawainua, atawainua. Kazi ni moja tu, kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Una tatizo, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Usikimbilie kwenye mabaraza, usikimbilie kwenye mashtaka, usikimbilie kwenye vikao vya mabaraza, bali kimbilia barazani pa Mungu. Kimbilia kwenye baraza moja la Roho Mtakatifu, kimbilia kwenye magoti, mwambie Baba nina shida hii, mwambie Baba nina moja hii, mwambie Baba nina mbili hii, mwambie Baba nisaidie na hii. Bwana atakutegemeza, atakuinua. Ni mzigo gani unakutesa? Ni mzigo gani unaleta mashida kwenye maisha yako? Ndoto mbaya, magonjwa, kukata tamaa, kuonelewa na adui, ni hali ya vifungo. Yupo Roho Mtakatifu naye ataenda kufungua na ataenda kuisha. Wewe mtwike mizigo yako. Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono wa Mungu ulio hodari unatulinda na maadui, unatuondolea maadui, unatuinua na kutushindia. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako miwili. Simama juu kwa miguu yako miwili. Simama juu kwa miguu yako miwili. Nataka tukamwambie Bwana majira haya, ni mzigo gani ambao unakutesa? Ni mzigo gani ambao umekuelemea? Nataka tukamwambie Bwana majira haya. Watu wa Ashdodi waliliona sanduku la agano. Watu wa Gaza walipoliona walikimbia. Watu wa kule popote lilipopita sanduku walikimbia. Dagoni alikuwa ni mungu feki. Shetani sio Mungu, mapepo sio Mungu, adui sio Mungu, bali lazima kukimbie. Yupo Mungu ambaye anamwabudu aliye hai.